Hiyo kikundi cha wanawake walemavu cha Mwachande katika eneo bunge la Lungalunga katika kaunti ya Kwale limepokea msaada wa taa za sola kutoka kwa shirika la Plan International. Taa hizo zinatumia kawi ya jua, zimetolewa kwa kina mama hao ili kukabiliana na changamoto za gharama ya juu ya maisha kupitia mradi wa Cosme unaotekelezwa na shirika hilo. Mradi huo uliogharimu shilingi milioni 9 unalenga kukabili mabadiliko ya hali ya anga inayotokana na uchafuzi wa mazingira na kuimarisha elimu ya watoto ambao hutaabika kusoma kufuatia ukosefu wa umeme. Wanachama wa kikundi hicho wamepongeza kwa kupata taa hizo wakisema kuwa zitapiga jeki biashara zao hususan nyakati za usiku.
Tunafikiria wamama kwa kutumia hizi vifaa watakuwa wanaweza ku reduce ile release ya carbon kwa atmosphere na kuchangia mambo ya kumitigate mambo ya climate change. Na pia hizi vifaa zinatumia miale ya sola. So kumaanisha ni vifaa zenye hawa kina mama watapunguza ile gharama walikuwa wanatumia kupata mwangaza kwa manyumbani zao, na hiyo pesa wanapunguza, watakuwa na uwezo wa kuelekeza hiyo pesa kwa mahitaji ingine kama kutafutia watoto chakula ama kuweka watoto kwa mashule.
Madhumuni ya kuwapatia sola ni pia kumwangazia mtoto. Plan International inajulikana kama shirika ambalo lina support mtoto, hasa hasa mtoto wa kike, ili aendeleze masomo yake. Kwa hiyo tuko hapa Mwachande tukishirikiana na Dile tukiwapatia sola ili iwe mwangaza kwa mtoto asikose kwenda shule, apate mwangaza wa kuweza kusoma hata usiku, na ile yani kusikuwe na sababu ya mtoto kukosa shule ama sababu ya mtoto kukosa kufanya homework, vitu kama hivyo.
Nilikuwa nikifunga biashara yangu saa 12 kwa sababu sina taa. Ukiwasha kama ni hiyo kendo inapigwa na baridi inazima. Sasa inabidi nafunga mapema, lakini saa hii na furaha sana, nashukuru sana Plan imeweza kutushika mkono, imetusaidia, imetupatia taa za daylight. Nitatumia kwa hiyo biashara yangu, na pili nitatumia ndani ya nyumba yangu, itakuwa nyumba yangu iko na mwangaza.
Kwa maana kwetu majumbani tulikuwa na maisha magumu sana ya kuwa tunakiza. Watoto wetu wanasomea mashuleni, wakifika nyumbani kustadi pia ni shida. Hawana mwangaza ule wa kuwa wanastadi, lakini leo tunafurahi sana maana watoto wetu wataenda kustadi na wakipewa homework pia mashuleni watakuja kufanya homework zao vizuri.
Na tukiachana